Sasa baby, kama nilivyokuambia kwamba kwenye simu mimi ni mjamzito, kwa hiyo nataka na nifresh. Hata hivyo miaka 30 jela, wewe uogopi? Mimi ni mwanafunzi hivyo.
Okay, sikia baby. Ulichokiongea mimi nimekielewa sawa. Kwanza ukizungumzia habari ya miaka 30 kwanza unanitisha. Mimi mwenyewe na miaka 30. Alafu niongeze mingine, sina nikafika.
Shauri yako. Unatoka kibabu.
Okay, niambie, wewe ulikuwa unatakaje baby? Zaidi ya niambie.
Mimi nachoshauri hapa tutoe tu hii mimba, nipe tu hela mimi nikafresh.
Alafu mwenyewe kakako sipendi ajue hizo vitu.
Oh.
Yaani sipendi kabisa usio kumtajia. Ni rafiki yangu vibaya mno tumeshibana.
Yeah.
Yaani usio kagusa kuhusu habari ya kakako. Ila kuwa makini, shilingi ngapi? Si hata 10,000 ningekupa na kutosha.
10,000 nyo, 10,000 hiyo vipi? 10,000 haitoshi, 20,000 hapo.
Okay, usijali baby. Mimi nakupenda. Sawa. Mimi hata ungeniomba shilingi ngapi ningekupa. Acha. Napenda. Okay, naomba nikwambie kitu.
Hapo sawa.
Okay, mimi sina muda mwingi kukaa sana na wahi kazini, sawa baby? Nakupenda. Unasikia? Mwah. Ciao ciao. Baadaye baby.
Nyo. Bibi bibi hiyo vipi? Ala, niko hata sikutaki kupenda. Hii shilingi 20,000 hapa nenda kumpa bibi wangu, tunakula bata mpaka asubuhi tu. Baby.
Unazingua babu.
Hamna bwana baby, usichukie.
Sichukie vipi babu, micholesho muda wote nimekaa hapa kila mtu anapita na anaangalia mimi.
Usifanye hivyo bana, mimi nakupenda bana. Siwe hivyo.
Wafanye hivyo basi mimi nijikatae cha.
Okay. Ila nipo mbali. Tia mkono.
Sasa lateni ndo nini, mazingira gani sasa 10,000 rafiki yangu?
Jamani, sasa mbona hiyo ni nyingi tu mpenzi wangu. Yaani nataka unikomeshe nisibaki hata na akiba jamani. Haya.
Hapo baridi, hapo shega, hapo tunaishi. Oya mamtu. Oya sikia, mimi nakuelewa, unajua mazingira mazima nini, mimi nakuelewa. Alafu mimi sitaki kumuona mtu nini anajipendekeza pendekeza, nitakuja kuliua jitu.
Hata hamna mpenzi wangu.
Au sio? Baridi basi shega hizi hapa. Oya we. Oya, mida si unaibuka?
Takuja.
Mwanangu atuache. Oya we. Ah, we mwanangu tuache.
Wewe mwanangu sio kweli. Haya, endeleeni kusemeni hivyo. Unajua nyinyi tatizo nyinyi wabishi.
Haya endelea eh.
Muona sasa, ngoja nikwambie sasa. Siku mwanangu nakwambia nimekutana na majamaa mwanangu na mizigo ametulia mwanangu nini sana wanawajua wale wa kwako wale wenyewe wale. Mimi mwanangu nilishika panga. Unajua ile panga ukilishikaga mwanangu, hata ukipiga na jua hivi, ile inawakaga ile wakaga kama tochi vile. Mwanangu nimeshika ile mpanga mwanangu nikampelekea moja tu. Ya mwanangu akaweka hivi mwanangu akapiga bonge la mpapa hapa. Ah, mwanangu alivyoona hivi mshikaji kachamaa akajua huyu jamaa Masai au mtu aina gani?
Ah, huyu jamaa muongo mwanangu huyo.
Spidi 100 ama toyo.
We mwanangu. Oya, oya mwanangu. Huyu jamaa alisema watu nane wana mijegeje.
Nani? Wale miliki ndio.
Wana mijegeje kama. Oya mwanangu akali yako unazingua.
Tembea kishenzi.
Eh?
Haya mwanangu acha tu.
Do.
Ah.
Oya wanangu wewe ongopewa shikaji hawa, lakini sio mimi.
Ah, chekeni tu.
Wewe watu nane, wewe wanangu watu nane.
Watu nane, yeye peke yake.
Nani babu?
Yeye anapanga watu nane wana mijegeje.
Nani wa maana na miguu yao?
Eti watu nane wenye mijegeje wamekimbia.
Oh.
Yeah.
Taamini tu mwanangu. Acha tu.
Oya, oya, alafu nini mazingira? Oya, hapa kati hapa kuna kidemu fulani kimekuja hapa kwa mzee nani huyu?
Ah, kwa ule mzee mganga hapo juu hapo.
Oya, ile pini hatari mwanangu.
Oya, oya, angalia ule mzee noma. Eh, si anakaa hapo. Ah, atakutoa kishipa wewe.
Liza, demu mwenyewe unayemsema wewe mnamsema nyinyi. Yeye mtoto wa kishua anataka hii babu. Anataka pesa.
Hela uongo.
Sasa kwenye hela si ndo patamu hapo mwanangu. Hapo mwanangu unajichanga na 50 yako elfu au sio?
Ndio.
Mchumba pale unamchukua au sio? Winchi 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 unamkalisha. Wewe unagonga zako nini? Kismati nini?
Kismati nini?
Ngumu. Afu mazingira mchumba unamchukulia ka ladies sijui nini na nini pale anakata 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 mwisho wa picha una
Oya. 50.
50,000 simple tu kwa mchumba.
50 unampa mwanamke mtoto wa kike tena unampa 50.
Eh.
10, 20, 30, 40, 50. Unampa demo 50. Kudada iki walaya.
Wewe niwaambie washikaji, hakuna, sio kuonga.
Wewe hujawahi kuonga kwanza? Eh.
Hakuna mshikaji mwanaume mwanangu mchumi kama mimi mwanangu. Yaani kwanza kutoa 500 unampa demu.
Ah? Ah?
Kila rahisi hivyo. Ah, wewe sijai kupata hiyo mwanangu. 500. Yaani unajua mkaa kijiweni kama hapa mnazungumzia habari ya pesa. Zungumzia siku mwanamke sio unampa shilingi si. Wewe mwanangu wa vipi? Unakuwa na mjanja kumbe mshikaji vipi babu? Acha hizo wewe.
Oa, sikilizeni wanangu. Oh, unajua nini? Serious. Huyu hapa beach boy huyu. Anakaza tu hapa, si unajua?
Nakaza kweli. Nakaza kweli.
Ila mazingira huyu hapa wenyewe huyu. Huyu ndezi tu.
Ah?
Wewe una huyu ndezi, huyu wenyewe juzi tu kampa mchumba 20,000 hapa.
Eh?
Oya.
Oa.
We nini babu? Oya, mazingira mengine sasa alivyotoa 20,000 yule demu papapu nini na nini mazingira. Oya, kanitafuta mpaka mtaani kanitimbia nga nini?
Oya babu we. Kwa hiyo mwanangu wewe unazunguka au sio mwanangu au sio?
Oya babu, 20,000 yake huyu mimi nimeichukua mimi.
Eh. Ah?
Acha kuongea ushenzi babu babu.
Oya, oya nini? Nini sasa?
Kwa hiyo umechukua 20,000 yao.
Oya eh?
Oya babu mimi usinikadirie sio nakwambia mwanangu.
Oya mwanangu nachukulia mbwimbwi mbwambwambwa au sio?
Babu wewe sikiliza mwanangu. Kwa hiyo wewe mwanangu achukua demu wangu au sio mwanangu?
Oya. Oya, kwa hiyo wewe unatakaje?
Oya mwanangu wewe usinisumbue mwanangu.
Baridi unatakaje?
Unazingua mwanangu.
Oya nichukulia poa.
Tembea basi babu.
Unaangalia rangi?
Babu wewe. Oya.
Oya mwanangu unaangalia rangi?
Oya nyenyewe washikaji tembeeni bana, nendeni bana.
Oya wewe mwanetu ushuzi.
Hamna lolote. Nenda babu.
Wewe nini wewe?
Ni babu basi.
Wewe shangingi wa buza nini?
Poa mwanangu wewe.
Wewe unaonga, si tunatumia mabichi boy.
Au sio?
Safi, baridi eh.
Poa fresh tu. Wewe mwanangu wewe.
Eh.
Umenikosea sana.
Kwa kipi?
Kuna kitu umekifanya, umenifanyia sijakipenda. Sijakipenda kabisa kitu ambacho umenifanyia Fadhila. Fadhila. Yaani leo hii unafikia mimi nimepata maneno ya ajabu kijiweni ambayo sikutegemea kama unaweza kufanya hivyo kweli. Wewe Fadhila, kumbuka. Kuna kitu gani unataka nifanye ambao uniamini kwamba mimi nakupenda mpaka unanifanyia vile?
Justin, stop. Nimekwambia sikupendi na wala sikuhitaji. Kwa hiyo naomba uniache.
Fadhila.
Yes.
Kwa hiyo ina maana kwamba hata mimi naumia, nafikia hatua nakupenda kiasi kile. Mimi nimechukua hela yangu ambayo ya kula najua ni wa kwangu nimekupa, alafu eti nafika kijiweni pale tu naambiwa na mwanaume anasema eti umechukua hela yangu mimi umempa. Na 20,000 nilikupa mimi najua ndio umempa yule mwanaume. Kwa nini umefanya hivyo?
Nikwambie kitu kimoja. Unayemwona yule ndo mpenzi wangu, nampenda. Yaani kiufupi sikuhitaji. Na ukiendelea upuuzi wako tutafika mbali Justin, nakwambia.
Hayo maneno unaongea wewe au?
Ni mimi huyu, ni mimi huyu.
Lakini sikiliza, kwa nini unifanyie hivyo?
Justin,
Ah, bana bla vipi?
vipi, kuna tatizo?
Ah, hamna shida. Vipi shwari?
Kwema?
Kwema kaka.
Poa. Basi poa, niko nyuma huko.
Bana good mwanangu. Poa.
Kaka. Na ukiendelea upuuzi wako nitamwambia kaka.
Sikiliza. Wewe usina sababu ya kugombana.
We, nimwite ka. Ondoka. Toka. Nitamwita sasa hivi hapa. Nenda.